Kueleza nini kinaendelea serikalini kwenye baadhi ya miradi mikubwa ambayo wote mnajua tuna standard gauge reli inaendelea huko, hatujui nini kinafanyika. Kwa hiyo kupitia mikutano hii tutakuwa tunaambiana ni nini hasa kinaendelea latest kabisa, kwa habari za sasa kabisa. Sasa nianze kwa kusema kwa ujumla kabla sijaenda kwenye miradi specific au maeneo mahususi. Kwa ujumla tu, Mheshimiwa Waziri wa Fedha alieleza siku chache zilizopita kwamba uchumi wetu kama Tanzania bado ni uchumi imara na ni uchumi ambao unakuwa kwa kasi. Tumefika kwenye asilimia 6.8 kwa takwimu za mpaka Novemba mwaka jana. Lengo letu mwisho wa mwaka huu wa fedha, yani ifikapo Juni mwishoni, uchumi wetu ukiangaliwa basi ukue kwa asilimia 7.0. Kwa hiyo bado tuna kazi ya kufanya, lakini pale tu tulipo bado uchumi wetu ni imara, na katika nchi za Afrika uchumi wa Tanzania upo kwenye nchi 5 bora katika Afrika, na kwa mwaka jana tulikuwa bado kwenye 10 bora pia ya dunia. Sasa kuna ripoti mbalimbali nafikiri zinaonyeshwa pale ambazo bado zina project kwamba uchumi wa dunia utaimarika kidogo, utakuwa na changamoto duniani, uchumi utaimarika kidogo, lakini sisi pia Tanzania uchumi wetu nao utaendelea kuwa strong. Kwa kuna ripoti kama ya UN, kuna ripoti ya taasisi ya Marekani ya Goldman Sachs, zote hizi zinazungumzia ukuaji huo wa uchumi kidunia, lakini pia kwa nchi mahususi kama Tanzania pia imetajwa kwamba bado uchumi wetu utabakia juu kwenye ukuaji wa kati ya asilimia 6.5 mpaka asilimia 7 kati ya hapo. Na wanasema kwa mfano hii ripoti ya UN inaonyesha kwa mfano katika nchi za Afrika kuna ripoti ya IMF, shirika la fedha duniani. Wao wanaonyesha katika nchi za Afrika kwa mwaka 2018 kuna nchi 5 ambazo uchumi wake utakuwa kwa kasi ya kiwango cha juu sana. Nchi ya kwanza itakuwa Ethiopia asilimia 8.5. Nchi ya pili itakuwa Cote d'Ivoire au wengine wanaita Ivory Coast, wao watakuwa kwa asilimia 7.3. Kuna Senegal asilimia 7, alafu inayofuatia ni Tanzania asilimia 6.8, na kuna Kenya itakwenda asilimia 5.5. Kwa hiyo sisi bado ukiangalia kiujumla kama alivyoeleza waziri, uchumi wetu uko imara na bado uko very strong. Sasa katika dunia kuna nadharia kubwa mbili. Kuna watu wanasema uchumi haupaswi kukua kwa tarakimu tu, si ndio? Unapaswa pia kuonekana kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo mimi nitaeleza Tanzania sasa uchumi wetu pamoja na kusifiwa hivyo kwamba unakuwa kwa viwango vizuri, lakini je, kwenye maisha ya watu, maendeleo ya nchi, nini kinaendelea? Sasa tukianza na utekelezaji huo, kuna moja ambao halihusu sana uchumi, lakini ni ahadi ya serikali. Nianze na swala la utekelezaji wa ahadi ya Dodoma. Nimeona nitoe brief pia kuhusu nini kinaendelea kuhusu serikali kuhamia Dodoma. Cha kwanza, wote mnafahamu karibu serikali yote so far iko Dodoma. Na si tu serikali yote, Mheshimiwa Rais mwenyewe ameshasema kwamba wakati wowote mwaka huu, hatujui lini, lakini tuko standby kwamba wakati wowote mwaka huu na yeye atahamia Dodoma. Mheshimiwa Makamu wa Rais alihamia mwaka jana mwishoni, Waziri Mkuu alishahamia, mawaziri wote, wakurugenzi. Sasa kwa ujumla kuna wafanyakazi 3671 tayari wako Dodoma. Hawa ni watumishi wa umma ambao tunaposema serikali itahamia Dodoma, sio kwamba walimu wote, manesi wataacha huko zahanati zao na shughuli zao wahamie Dodoma, hapana. Ni wale ambao wanatakiwa kwenda makao makuu. Kwa hiyo kuna wafanyakazi 3671 tayari wako Dodoma. Na katika awamu itakayofuata mwaka huu kuna takriban wafanyakazi 2460. Wafanyakazi wengine 2460 watakwenda Dodoma. Kwa hiyo nitumie fursa hii tu kuwaomba wenzetu wa sekta binafsi ambao wengine walikuwa bado hawaamini kwamba sasa Dodoma kuchele, kwamba Dodoma kumekucha, sasa waamini kwamba serikali iko Dodoma, na wale ambao wanataka kutumia fursa mbalimbali waweze kwenda.
Kuwahi fursa mbalimbali Dodoma. Kuna huduma nyingi za jamii, kuna biashara. Kwa hiyo pale ambapo Mheshimiwa Rais naye atatangaza kuhamia Dodoma, usije ukasema umechelewa. Kwa hiyo niliona tu nitumie pia fursa hii kuwakumbusha hilo.